Matokeo ya darasa la nne nilikuwa na watoto 440, waliofanya ni 370 na wamefeli watu 20. Shule imekuwa ya 11 kati ya shule 134.
Kwenye 440 waliokariri darasa ni wanafunzi wangapi?
20.
20.
Na hawa ni kwa sababu ya utole ya polini huko. Kuna wengine tulikuwa tunawafuata kabisa,
Mmeshawatafuta hawa?
wameshaanza na kuja na wanakariri kama ilivyo ada na maelekezo.
Tendaji, na kuelekeza pia hii. Wanafunzi wote ambao walikuwa wamefeli darasa la 4, walio wengi wanakuwa na tabia ya kukimbia shule. Sasa hao watoto watafutwe kwenye kila familia, tujue huyu anatoka kwa familia ya nani, maendeleo yake yakoje shuleni, na uhakikishe shuleni haondoki, ili aje ajumuike na wenzake hao hawaje kukariri. Kukariri darasa kunaweza kuwa na sababu nyingi, aidha alikuwa anaumwa na kadhalika. Sasa tunatakiwa tuwashikilie hao, tuwatafute kokote waliko. Sawa sawa. Mwalimu, fanya yafuatayo tu.
Naam.
Kazi yako wewe ni kumwandikia orodha ya wale wanafunzi wote ambao wamekariri darasa la 4, umkabidhi nakala kwa afisa elimu kata.
Sawa. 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 Sawa.
Sawa sawa. Mshirikiane kwa pamoja ili kuhakikisha hao watoto wote wanapatikana na tujue trendi yao darasani ipoje.
Sawa. Sawa.
Tusipoandaa hao watoto, matokeo yetu yatakuwa ni mabaya kwenye jamii. Serikali inatoa fedha kila mwezi kwa ajili ya uendeshaji wa shughuli za kielimu kwa kila mtoto mmoja mmoja. Ndio maana tunaita elimu bure. Sasa lazima tuhangaike na sisi wasaidizi wa rais kuhakikisha hao watoto hao tunawapata na tunawaweka kwenye mazingira rafiki.
Sawa. Sawa.
Tusikikimbia hivyo, tutakuwa tuna maana sasa sisi ya kuwepo huku kama wasaidizi wa Mheshimiwa Rais.
Sawa.